Oh, nadhani umenisahau. Mimi ndio yule yule uliyenikimbia kile kijiji.
Hapana.
Alafu wewe nilikuona. Kwa nini aone watu watatu tu na asione watu wengine? Kivipi? Kwani na Maua pia alimuona?
Kitu usichokijua sasa Tweza. Na Maua pia alimuona. Tena anasema alimuona akiwa amedondoka chini. Alikuwa akitoka kisimani na ndoo yake kichwani. Akamwona amedondoka chini, tayari akiwa tayari ameshakufa.
Hata kama, lakini mimi siwezi kumwamini. Nyie endeleeni kumwamini. Mimi najua ni uongo. Anafanya nyie watoto.
Hapana Tweza. Sio hivyo kama unavyosema wewe.
Haya, basi tuendelee kumchunguza ili tujue kama ni ukweli au uongo.
Haina shida Tweza. Tunaweza kulifanya hilo.
Vipi? Leo unaenda kwetu au?
Mimi kwenu siwezi kuja. Siji kabisa. Hilo sahau.
Najua tu utakuwa unamwogopa babu yangu.
Hapana, simuogopi yule babu yako wala nini. Ni vile tu sijisikii kuja kwenu.
Haya tuondoke.
Tweza. Tweza. Wewe kwa mchezo ninapokuta unanisikia au nisikii?
Usinichekeshe. Kwa hiyo kama nakusikia.
Kwa maana kwa kinyago sasa hivi nachekesha watu.
Ehe, vipi?
Wewe ndio wako na maringo sana. Hivi wewe habari za shule hii haujazisikia bado?
Habari gani? Maana hii shule kila siku ina habari mpya.
Eti kwa habari gani? Yaani shule hii shule naikubali kinoma noma. Na natamani hata nisimalize. Yaani jambo dogo tu lishakuwa shule mzima. Sogea.
Si uniambie kwa hapa.
Sogea basi. Sogea sasa. Si ndio nataka nikwambie?
Maua?
Ndio Maua. Sasa mimi nimekunyong'ozea nayo nasema kwa nguvu. Eh? Wewe naye hata kifua au sasa unaenda wapi huko? Wewe Tweza. Unaye ana dogo, mimi nimemwambia tu kidogo sana mpatia nini kule. Eh. Eh. Nisha bananga. Wewe Tweza. Tweza. Unaye kifua hata hana.
Na kuna vitu ambavyo yani vinanipa mafikra kabisa tofauti juu ya hili swala, kwa sababu huyu mwanafunzi mgeni naye kuna jambo ameniambia kwamba kuna njozi nyingine tofauti na hii. Isitoshe, jana tu kuna njozi nyingine pia nimeota, naonyeshwa kabisa njia kuelekea kwa yule mganga. Halafu pia ni kijiji jirani, kijiji alichotoka huyu mwanafunzi. Kwa hiyo yaani sielewi. Mimi siwezi kuamini juu ya hilo, ila tukitaka kujidhihirishia ukweli na uongo wa juu ya hilo, wewe dumu na ile imani yako, nenda kwa mganga. Lakini unapokwenda kwa mganga usisahau rozari, kwa sababu rozari ndio kinga ya maisha yako. Sidhani kama naweza nikasahau, kwa sababu ni mpenzi wangu ambao tosha kusema asante sana. Sawa, kwa makisha wangapi? Mwalimu.
Naona ulikuwa unanikimbia.
Take care sana, kwa sababu kwenye Mungu kuna ulimwengu na kwenye watu kuna ulimwengu. Take care.
Nisikilize kwa makini. Kuna bwana mmoja anaitwa Penye Maana. Unataka nikwambie maana yake?
Ndio, niambie.
Penye maana, weka maana. Pasipokuwa na maana, usiweke maana.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Najua kila kitu kinachoendelea. Hii tabia yako ya kuwasambazia wanafunzi ya kuwa Maua hajafa, naomba ukome. Iwe mwanzo leo na mwisho leo. La sivyo utakimbia hiki kijiji kama ulivyokimbia kile kijiji kingine. Au nafikiri mimi sijui?
Sikiliza nikwambie. Mimi nafanya kile ninachoamua. Na sio ninachoamua tu. Nafuata kile ambacho VETA inasema. Na si wewe.
Oh, nadhani umenisahau. Mimi ndio yule yule uliyenikimbia kile kijiji. Nadhani umeniamini sasa. Nisikilize kwa makini. Fanya mambo yako, achana na mambo yangu. Wewe una windo lako na mimi pia na windo langu. Tusifuatiliane mawindo.
Wetweza.
Haya, nini shida? Hamna kitu. Vipi kwani?
Wewe. Wetweza. Haya, mbona kulikuwa kuna kelele hapa? Shida ni nini?
Hamna kitu. Mbona mimi nipo sawa?
Mganga.
Karibu sana. Kabla hujajitambulisha, nadhani zile picha tatu ambazo nilikuwa nazisikia katika masikio yangu, wewe ni picha mojawapo.
Kwa nini mganga?
Mfanano wako na wangu uko sawa. Na mimi niko hapa muda mrefu sana. Hebu niambie, kitu gani kilichokusukuma kuja kwangu?
Pale shuleni kuna mwanafunzi amefariki. Pia kuna kijana ameniambia kwamba kuna sehemu mimi natumikishwa. Pia natumikishwa kama mganga.
Wewe utumikishwi kama mganga, lakini miongoni mwa umri wako na umri wangu unafanana. Na hii leo tumekutana picha mbili zinazofanana. Kwa hiyo hapa naitafuta picha ya tatu ili niweze kuelewa ni nini kinachoendelea.
Unamaanisha nini?
Umri wako ndio umri wangu mimi.
Basi unapopenda kula, yani alikuwa anaisubiri kwa hamu ya miogo.
Kwani kuna mtu ambaye sisi?
Yaani akikosa hiyo miogo na paga, nakwambia kuna siku alinituma miogo, si nikakosa. Nile mimi, maana chelewa hata kumaliza.
Pambaneni na miogo yenu migumu. Mara hata sielewi.
Kwa hiyo ndo kuniambia miogo haugusi.
Bwana.
Na ili pilipili ninapojua kuwasha.
Na mule. Yaani katika C form 4 tumebakisha mwaka huu mmoja au siku kadhaa tu, kila mtu aende shamba kulima.
Shamba hilo shamba gani unazungumzia wewe? Maana hapa kwenye tulipo shamba, tumezaliwa shamba, tumekuwa shamba na tunaendelea kukaa hapa hapa shamba mpaka tunakufa.
Huyu mwenzako ukiona hivyo kashaandaliwa shamba la kuja kulima, sijui kupalilia, ndio maana anaingiza hizo madoba.
Kwa shamba gani? Mtu mwenyewe alivyokuwa mlege mlege huyu.
Wewe tuheshimiane. Nengeneka tu.
Naona leo umeamka na mimi ndugu wangu. Kaa.
Wewe. Mimi sio ndugu wako. Umeelewa? Umemwona wewe? Nengeneka.
Si nilikuwa najua mnaongea matani hapa jamani. Sasa mbona mmefikia huko? Shida ni nini?
Nakwambia. Kupalia jamani. Kaa. Maji yenyewe hata hamna, tunakula mpaka mama nguruwe.
Yeah.
Nguruwe mwenyewe.
Nakosa hata cha kusema mimi.